Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club ilipeleka taarifa au malalamiko FIFA kwa kutaka kunufaika kwa upande mmoja ama mwingine. Lengo la Simba walikuwa wanahitaji kupata ubingwa wa mezani kwa maana ya Young Africans akatwe alama 18 ambazo zitakuwa ni ngumu kwa Young Africans kuzifikia au kuzirejesha katika dirisha I mean kwamba mzunguko wa pili wa ligi kuu. Sasa jambo ambalo limewaburuza na kuwagalagaza mpaka chini, kitu ambacho sio rahisi kama ambavyo wao Simba Sports Club wanafikiria. Ndipo ambapo tayari Mheshimiwa Ali Shabani Kamwe ametoa ya moyoni na kuambia kabisa jambo pekee ambalo Simba watanufaika nalo labda ni kukata viuno tu na sio kuweza kufanikiwa kupata alama ambazo wao wanazihitaji, kwa sababu tayari Simba imeshachelewa na sheria na kanuni zinafahamika. Yes, walichokuwa nakitafuta watakipata, wanaweza wakapigwa faini ambayo watakuja kuisahau maishani mwao, kwa sababu tayari inaelezeka kwamba faini ambayo Simba alitakiwa ampige Young Africans itawageukia, kwa sababu Young Africans kesi atashinda. Ikumbukwe kwamba Simba walishtaki kwa lengo dogo tu, lengo lao ni kutaka wamzidi Young Africans kinguvu ubingwa, yani wamzidi, yani wanyang'anye ubingwa kinguvu, kwa maana ya kama kesi itakuwa ni halali Young Africans aweze kupokwa alama, jambo ambalo limekuwa ni too late kwao, kwa sababu huwezi ukapewa alama kama hujashinda mechi zako. Na wakizungumzia uraia wa Damaro pia wako tofauti kwa sababu tayari Damaro alishasajiliwa na TFF. Kwa hiyo mwenye kesi pale ni TFF, sio Young Africans, kwa sababu Yanga alimsajili akiwa anafahamika Damaro kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo kama alikuwa anafahamika kama raia wa Tanzania, sio kesi tena ya Young Africans hiyo, hiyo ni kesi ya bodi ya ligi. Kwa hiyo jambo ambalo wanapaswa pia kulifanya Simba wawe makini tu na wawe wapole, kwa sababu Young Africans anaweza akafanya comeback ambayo inaweza ikaja kuwa gharimu timu nzima ya Simba Sports Club, kwa sababu mambo sio rahisi kama ambavyo Simba wanadhania, kwa sababu tayari kila mmoja anacheza na hesabu zake. Unaambiwa kila mwenye sikio asikie kile ambacho Young Africans wanaenda kukitoa, kitawahukumu watu wengi ambao kimsingi sio upande wao. Young Africans wako kwenye moment na wanafanya kazi kutokana na hasira, kutokana na juhudi, kutokana na misimamo, kutokana na misingi ya kikanuni. Sasa kile ambacho Simba wanakifanya ni kutaka kuchokoza, unaambiwa kwamba chokoza mzinga wa nyuki ili utoke manundu, ndio hicho ambacho wanakifanya, kwa sababu Damaro ameshasajiliwa na TFF kama raia wa Tanzania, na hii ilitokea msimu ambao mwaka jana ambapo ni wachezaji wengi walipewa uraia. Tulishuhudia kina Maruf Shakei walipewa uraia, sasa wakina Morris Chuk wote walipewa uraia, jambo ambalo lilikuwa ni la msingi sana kwenye timu za Tanzania. Kwa nini waliwapa uraia? Ilikuwa ni kwa sababu timu ya Azam ya Singida Black Stars ilikuwa na wachezaji wa kigeni waliozidi. Sasa baada ya kuwa na wachezaji wa kigeni waliozidi, timu ya Black Stars ikaona bora iwakatie baadhi ya wachezaji uraia ili waweze kunufaika au waweze kuwa raia wa Tanzania, ile idadi ile ya wachezaji wa kigeni ipungue, alafu ya wazawa iwe kubwa, kwa sababu inatakiwa wachezaji wa kigeni wawe wengi kuliko wachezaji wazawa wawe wengi kuliko wa kigeni. Sasa ni jambo ambalo Young Africans walitakiwa kulifanya baada ya kuona kwamba wana wachezaji wengi wa kigeni, basi walibidi kupunguza, alafu wakasajili wazawa ambaye ni Kamara Damaro. Sasa Simba hilo Sijui kama wakuliona au waliliona au walishindwa kudedicate, yani kwenye indigo yao ya majadiliano kama secretariat au uongozi wa Simba, sijui kama hawakujadiliana hilo swala kuhusiana na Young Africans kutoa uraia. Sasa jambo ambalo limezua kizungumkuti mpaka hivi sasa, jambo ambalo linawaliza mpaka hivi sasa Simba, kwa sababu wameingia kwenye upande ambao yani hautawanufaisha kwa chochote wala kwa lolote. Jambo hili kimsingi Simba Sports Club litawapalia kweli kweli na watasahau kabisa kama Young Africans ni nani, kwa sababu Yanga anaweza akafanya naye pia kukomoa kama ambavyo Simba alitaka kumkomoa. Mwisho wa siku tutasema hatufikii lengo bali.